Habari wapendwa, leo nataka nifahamishe au nielekeze jinsi gani unaweza kufanya usajili au kujiunga katika Pi Network au Pi Mining App. Kwa kitu cha mwanzo utakachotakiwa kufanya ni kudownload application inayoitwa Pi Network katika simu yako. Unaweza kuipata application hii katika Play Store au App Store kwa wale wanaotumia iPhone. Kwa mfano kama mimi ni hii hapa kwenye simu yangu, nitaifungua. Ni kwa mara ya kwanza ukisha kuifungua itaonekana katika muonekano kama huu. Kwa hiyo option ni mbili za kuweza kufanya usajili. Aidha unaweza kujisajili kwa kutumia Facebook au kwa kutumia phone number. Kwa mimi nitajisajili kwa kutumia phone number, napendekeza sana. Kwa hiyo uta click hapa. Hapa juu uta change country, utaweka nchi yako. Kama mimi hapa nitaweka Tanzania. Halafu nitaweka phone number. Nitaweka phone number, nitapaste hapa, hizi country code nitafuta. Kwa hiyo kinachofuata nita click go. Nikiclick go itanipeleka katika option namba 2. Kwa hiyo hapo nitahitajika nitengeneze password. Password ambayo kwamba unatakiwa utengeneze tayari lazima ijumuishe maneno hayo manake maneno yawe zaidi ya 8 au kuendelea, na ndani yake mconsist ile capital letter tayari. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nitatengeneza password kama hii hapa, nitatengeneza tena password, tarejea, kisha nita submit, una click submit. Baada ya hapo itanipeleka katika next step. Step inayofuata itanihitaji mimi niandike first name and last name. Wengi wanakosea hapa katika first name and last name. Tayari unatakiwa kuandika kwenye first name, unatakiwa kuandika majina yako mawili, la kwako na la baba. Last name unatakiwa kuandika jina la babu peke yake. Kwa mfano nitaandika la babu. Baada ya hapo nitaenda kwenye kipengele cha chini ambacho kama natakiwa niandike username. Username nitaandika kama hivyo, alafu nita click submit. Nikiclick submit sometime inakuletea challenge kama hiyo. Kwa hiyo uta click kisha uta verify. Baada ya hapo itakuuliza who invited you tayari. Kwa hiyo ni yupi hasa ambaye kwamba amekushirikisha. Kwa yule mtu ambaye kwamba amekushirikisha katika hii fursa utaandika hapa username yake atakupatia. Kwa mfano kama nimekushirikisha mimi utaandika username hii, au kama wewe umemshirikisha mwenzako utamwambia atengeneze username, sawa, username yake, yani aingize username yake yeye huyo ambaye kwamba yako wewe ambaye kwamba umemshirikisha. Kwa hiyo uta click submit. Baada ya hapo uta click submit, itafunguka, itakwambia get started. Utaanza, uta click hapo, kisha itakwambia kwamba tap here to mine. Hapa ndo button ambayo kwamba inaonyesha unapotaka kufanya mining, una click hapa, una click, ita load, mining imeshaanza. Kwa hiyo hapo inakwambia unapata 0.02 tayari kwa lisali moja, sawa, hizo Pi. Kwa hiyo uta click hii inakuongoza ni jinsi gani unatakiwa kufanya. Uta click hizo button, uta click, uta click, uta click. Unaweza kwenda kusoma hizo rules. Baada ya hapo utarudi nyuma, utakuja dismiss, uta click verify. Hapo utatakiwa kujaza email yako ili kuweza kufanya verification. Utajaza email halafu uta click verify. Baada ya hapo sasa Ukisha kuclick verify, kuna ujumbe utakuja. Mimi sitaki kufanya verify ya email kwa sasa, lakini kuna ujumbe utakuja, utatakiwa moja kwa moja uende kwenye email. Utaenda kwenye Gmail kwenye simu yako, utaklik kwenye menu sehemu ya juu ya Gmail, utakliki kwenye sehemu ambayo kwamba imeandikwa spam. Utaklik spam, utakuta ujumbe. Kama kuna message yote imetumwa utaikuta hapa ya Pi. Utaifungua. Ukishakufungua huo ujumbe, ndani yake sasa utakuta kuna sehemu imekwambia click here to verify. Kwa mbali maandishi madogo sana, utaklik. Bahati nzuri kwa vile sikutuma email huku, kwa hiyo haikuja moja kwa moja, lakini utaklik hivyo, baadaye utaverify. Ukirudi kule itakwambia kwamba account yako imeshakuwa verified na email. Kwa hiyo wewe utakuwa hapo umeshakamilisha usajili sawa wa mining ya Pi. Kwa hiyo kuna vitu vingine nitaelekeza katika video inayofuata, jinsi gani unaweza uka create wallet, jinsi gani unaweza ukashiriki katika Pipet. Kwa hiyo usikose video nyingine, nitafahamisha kila kitu kuhusiana na Pi. Nakutakia kila laheri, karibu sana katika Pi mining. Watu walizarau mining ya Bitcoin kipindi inatolewa bure. Saizi Bitcoin imekuwa na thamani kubwa, 1 Bitcoin tu nadhani thamani yake kwa wanaojua wanajua. Kwa hiyo usikose mining ya Pi. Utakuja kujutia kwa nini ulishindwa kufanya hii mining. Karibu sana.